Yes, bana, meneja habari na mawasiliano klabu ya soka ya Simba Ahmed Ally alikuwa na press conference pamoja na waandishi wa habari kuelekea katika mchezo wa hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Simba dhidi ya US Gendermarie, na akatoa updates mbalimbali kuelekea katika mchezo huu ambao utapigwa siku ya Jumapili ikiwa ni tarehe 4 ya mwezi wa 4 mwaka huu 2022. Katika update ya kwanza ambayo alitoa ni mabadiliko ya muda, kwa sababu mchezo huu ulibadilishwa muda, umebadilishwa muda almost mara tatu. Mchezo ulipangwa kuchezwa saa 10 za jioni, lakini baadaye ukasogezwa mpaka saa 1 za usiku. Lakini hivi sasa kwa update ya leo ni kwamba mchezo utachezwa majira ya saa 4 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Baada ya kutoa updates hizo, ameeleza ni kwa sababu gani wameweza kubadilisha muda kuelekea saa 4 usiku, na amesema wanatarajia kwamba itakuwa ni mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, of course utakuwa umeshakwisha kuanza. Lakini pia ameeleza kiasi gani ambavyo wametoa ratiba kwa wale ambao ni waumini wa dini ya Kiislamu, watakuwa tayari wameshapata iftari, wamepumzika, alafu kisha baada ya hapo ndio watakwenda uwanjani. Kwa hiyo ni moja kati ya sababu ambazo Ahmed amezitoa, kwa sababu pia na wachezaji wa Simba miongoni mwao asilimia kubwa ni wachezaji wa Kiislamu ambao pengine na wenyewe watakuwa kwenye mfungo. Kwa hiyo ni kiafya ya wachezaji na itakuwa ni nafasi nzuri kwao wakiwa wameshafuturu na wamepata nafasi ya kupumzika, alafu kisha baadaye ndio wakaweza kwenda kwenye mchezo huo. Sasa baada ya kutangazwa mabadiliko ya muda, ukipita kwenye social media, magrupu ya WhatsApp, wengine wameanza kutoa, wengine wakitania, lakini pia wengine wakitoa ushauri kwamba zile tochi ambazo timu ya taifa ya Senegal na mashabiki wake walikuwa wanazitumia kuadhibu nazo Misri ama Egypt katika mchezo ule kuhakikisha kwamba wanafuzu, basi zitumike katika uwanja wa Benjamin Mkapa kama US Gendermarie wataonekana kuwa ni timu korofi ambayo haikubali kufungwa, kwa sababu Simba akishindwa kupata matokeo katika mchezo huo ataanza kutizama timu nyingine kama pia zitashindwa kupata matokeo ndipo yeye aweze kufuzu. Lakini Simba akipata ushindi, basi moja kwa moja atajikatia tiketi ya kufuzu na kwenda katika hatua ya robo finali michuano hii ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo wengi wao wameanza kusema tochi zinunuliwe mapema, kama mechi ni saa 4 za usiku, tochi zije mapema ili mambo yaweze kufanikiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini it's all the jokes, ni utani huu ambao unaendelea katika social media. Nipe comment yako wewe, unazungumziaje hili swala? Unahisi kuna haja ya tochi ama US Gendermarie atakufa mapema tu bila tochi?
Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,